Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi wanaowashutumu kwa kutokuwa na vibali vya kuhudumu. Wamiliki hao wameomba serikali kuu kuingilia kati ili kutatua changamoto zinazowakumbwa. Hii ni baada ya kushuhudia hasara za mara kwa mara na mali yao kupokonywa na maafisa hao. Aidha, wamedokeza kuwa kuna juhudi za kuangamiza biashara hizo haswa katika eneo la Kapsoa na hivyo kuirai serikali kuzilinda biashara zao dhidi ya maafisa wafisadi.
Unasikia sijui nini, si hata mimi mwenyewe sielewi. Na ndio ningetaka hao walalamishi wenye wanasema pombe ni mbaya, tufike kotini wanieleze pombe ni mbaya aje, maanake hata mimi sielewi. Mimi nanunuanga pombe, nimeleta marisiti yote mahali ninanunua, kila kitu nimepeana, license yangu iko sawa, kila kitu iko sawa. Sasa ningeomba niulize matatizo iko wapi, ama pombe mbaya ni gani? Kwa sababu hata saa hii mtu akikuja na pombe siwezi elewa. Mimi saa hii ninakaa ni kama mkimbizi, maana sifai kufanya kazi Marakwet. Hii ni biashara, iko na license, iko na kila kitu, nimetengeneza kila kitu. Nimeuse 500,000 kuweka hiyo club. Sasa hiyo masiku klabu imefungwa, sielewi, siambiwi ni nini. Ninafaa niulize nani swali? Ninafaa niambiwe ni nini inaendelea? Kwa sababu niliwauliza kama ni pombe mbaya inafaa wakuje na watu wa kupima. Hiyo pombe yenye imebebwa sijui, haina sirio, sielewi. Kwa sababu pombe yangu ningetaka ikuje ipimwe yenye iko kwa counter. Na ipimwe niambiwe shida ya pombe iko wapi. Which document yenye imeandikwa ikaletwa ambayo iliachiwa hawa wafanyikazi wangu. Klabu imefungwa hakuna. Sasa klabu imefungwa kwa nini? Hiyo hasara yenye imeenda kwa hiyo klabu ni ya nani?
Angalau familia 10 zimeachwa bila makao na mali ya